Ingine ni uchungu, eh? Kuna watu walikukosea, unataka wa prove wrong. Hiyo sio hamasa sahihi, kwa sababu utagundua baada ya kulikamilisha hilo jambo, ile hamasa kwa vile haikuwa hamasa sahihi, unagundua hauna furaha nalo. Kwa lazima kila mara tuchunguze hamasa zetu. Nilikuwa nahubiri kanisani nikawaambia mimi ni mchungaji, na kama mchungaji saa nyingine ninavyokuja kuhubiri, kila mara huwa ninachunguza hamasa yangu, ninachunguza nia yangu. Je, ninakuja kuhubiri ili waone ya kwamba ninafahamu neno la Mungu, waone ya kwamba nimesoma, nimefanya tafiti, nimejiandaa, nimesomea haya mambo, halafu waseme wow, tuna mchungaji jembe sana au kiwango sana. Au hamasa yangu ni Waefeso sura ya 4 mstari wa 11, 12, 13 na kuendelea. Mungu alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Ile hamasa ambayo inakusukuma, ile hamasa ambayo iko nyuma ya lengo ndio itasababisha ufanye hilo lengo kwa uendelevu kiasi gani. Kwa hiyo kila mara chunguza hamasa. Na hii ninazungumza na wengine watanitazama ni wachungaji kama mimi, wengine ni watumishi wa Mungu. Je, hamasa yangu, hamasa yako unapoandika kitabu, unapofundisha, unapohubiri, unaporekodi courses kama ya namna hii, hamasa yako ni kuonyesha kwamba mimi ni mtaalamu, ni kuonyesha kwamba mimi ninajua, ni kuonyesha kuwadunisha watu wengine, kuwaleta chini watu wengine, kuwaprove watu wengine kwamba hawajui, kuonyesha ufahari. Hamasa itaamua sana utakaa kiasi gani kwenye hilo lengo. Kwa hiyo hakikisha una hamasa sahihi. Kwanza hakikisha una hamasa, lakini hakikisha una hamasa sahihi. Na jambo jingine linalounda lengo linalofikika ni swala la namna gani. How? How? Namna gani? Lazima uwe na how. Sasa vile vile kabla hatujaenda kuzungumza hapa kwa upana, nataka uone kuna watu ambao wana hamasa kubwa lakini hawajui nini wanataka. Hamasa ni kubwa, yani utawasikia kwa mfano mwanzo wa mwaka utasikia anasema mwaka huu ni mwaka wangu, mwaka huu lazima nifanye mambo ya ajabu, mwaka huu lazima nifanye mambo ya kutisha. Ukiwa umehamasika sana, na inawezekana labda kuanzia sisi wenyewe wachungaji hatujawafundisha technical know-hows, hatujawafundisha namna ya kuyaendea mambo, tumewapump, tumewahimiza, tumewajaza ya kwamba ye unaweza. Ukiwa umejaa hamasa lakini haujui hasa kudefine kitu unachokitaka, matokeo yake utakuwa, napenda kutumia lugha hii, utakuwa ni mtu ambaye umejaa oya oya, utakuwa ni mtu ambaye umejaa misisimko, lakini hauwezi kuileta misisimko hiyo au hamasa hizo katika uhalisia. Your excitements, your hizo hamasa, hizo motivations haziwezi kuja kwenye materialization, haziwezi kumature, haziwezi kuja kwenye uhalisia. Kwa lazima kuwe kuna very clear balance kati ya nini na vile vile kwa nini hamasa yako. Halafu tuje kwenye namna gani. Namna gani ni kujua mbinu, kujua mikakati, kujua namna ya kufanya mambo. Na watu wengi sana wanaoandika malengo, wengi sana, wengi nimeona wanajua nini wanataka, japokuwa na wenyewe sio sana. Wengine hata wajua wanataka nini, lakini at least wengi wanajua nini, na wengine kidogo wanajua kwa nini. Lakini wengi ambao nimekaa nao mezani na kuwashauri, nimeshauri taasisi zingine za kiimani, nafanya consultations na faith based organizations, makanisa na mashirika. Utagundua wapendwa wengi hawashughulishi kichwa kusema namna gani watafika kwenye jambo hilo. Nisikilize mpendwa, hata kama ni Mungu amesema na wewe, hata kama ni Roho Mtakatifu amesema na wewe. Mariamu akauliza, litawezekanaje jambo hili? Give me the how, niambie mbinu. Kwa hiyo ambacho tunazungumza lengo.